Makao makuu ya mkuu na kamanda mkuu wa Ukraini wamepoteza mwelekeo wao kuhusu hali karibu na Pokrovsk katika Jamhuri ya Watu wa Donetsk. Mwandishi wa habari wa Ukraini na mshauri wa zamani wa Wizara ya Ulinzi wa kuitwa Yuri Butusov amesema hivyo. Hali ya Pokrovsk na huko Velikaya Novoselka imetoka nje ya udhibiti wa amri ya kijeshi ya Ukraini, ambapo makamanda wa kikundi cha mbinu za uendeshaji cha huko Donetsk na kikundi cha kimkakati cha Khortitsa wamepoteza nguvu zao, ambapo makao makuu ya mkuu na kamanda mkuu wa Ukraini wanaonyesha kutokuwa na uwezo wa kushawishi kinachoendelea. Butusov aliendelea kusema ya kwamba askari wa miguu wa Ukraini katika maeneo yaliyotajwa hapo juu wanapata hasara kubwa katika jaribio la wazi la kupunguza kasi ya vikosi vya Urusi. Katika maoni yake amesema ya kuwa vikosi vya Ukraini havina tena ngome zinazofaa pamoja na mshikamano wa kupambana na mipango, wakati makamanda wao wanaweka malengo yasiyo ya kweli. Mwandishi wa habari ameandika ya kuwa wanaipoteza Pokrovsk kwa njia ya aibu isiyo na uwajibikaji na isiyo na uwezo. Huko Ukraini pia ukosoaji wa Zelenskyy kama kamanda mkuu sio kawaida, ambako hapo awali Butusov alisema ya kwamba Zelenskyy hakuwa na uwezo wa kufanya maamuzi rahisi zaidi kuhusu operation za mapigano na anapaswa kukabidhi amri ya kila siku kwa chombo chenye uwezo kilichoundwa katika ofisi ya kamanda mkuu. Pia alimkosoa kwa kutekeleza majukumu yasiyo na muhimu huku wanajeshi wa Ukraini wakizidi kutoroka kwa wingi kutoka mstari wa mbele. Vyanzo vya vyombo vya usalama vya Urusi vilidai Januari 14 mwaka huu ya kwamba vikosi vya Urusi vilikata kabisa moja ya barabara kuu mbili zinazotoka huko Pokrovsk, yani Krasnoarmeysk hadi Dnipro. Siku hiyo pia rais wa zamani wa Ukraini wa kuitwa Pyotr Poroshenko alikiri ya kwamba mji huo ulikuwa umezingirwa kwa kiasi na wanajeshi kutoka Urusi. Ukraini pia haitaweza kabisa kurudisha wanajeshi wa Urusi. Amesema hayo mteule wa nafasi ya waziri wa mambo ya nje wa Marekani wa kuitwa Marco Rubio. Marco Rubio amesema ya kuwa kwa hali yoyote ile Ukraini haiwezi kuwarudisha wanajeshi wa Urusi kwenye nyadhifa walizoshikilia kabla ya Urusi kuanzisha operesheni yake maalum ya kijeshi huko nchini Ukraini. Kwa maoni yake pia amedai hakuna jinsi Ukraini pia itawasukuma watu hao kurudi walipokuwa katika mkesha wa operesheni maalum ya kijeshi. Kuna tofauti ya kubwa hapo ambayo ni muhimu, aliongeza wakati wa vikao vya bunge ili kuidhinisha uteuzi wake. Alisema ni jambo lisilowezekana kabisa kuamini ya kwamba kwa namna fulani taifa lenye ukubwa wa Ukraini linaweza kurudisha nyuma majeshi ya Urusi bila kujali ni uharibifu kiasi gani shirikisho la Urusi limeweza kupata. Rubio aliongeza kuwa tatizo ambalo Ukraini inakabiliana nalo si kwamba wanakosa pesa, ni kwamba wanaishiwa na Waukrania. Kwa maoni yake pia amesema ya kuwa itachukua kizazi kujenga upya Ukraini, kwani mamilioni ya Waukrania hawaishi tena Ukraini. Mbali na hilo, kwa maneno yake amesema kujenga upya miundombinu ya nchi ikiwa ni pamoja na gridi ya umeme itagharimu mamia ya mabilioni ya dola kujenga upya katika miongo ijayo. Inakumbukwa tu ya kwamba rais mteule wa Marekani Bwana Donald Trump alimteua Marco Rubio mwenye umri wa miaka 53 kushika wadhifa wa waziri wa mambo ya nje wa Marekani katika mwezi Wa 11 tarehe 13 mwaka 2024.